Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 27 amejeruhiwa vibaya sehemu zake nyeti na nyati aliyemshambulia alipokuwa akitoka malishoni katika eneo la Gulf Mokowe kwenye barabara kuu ya Lamu kwenda Witu huko Lamu. Kiangazi kikali kinachoendelea kushuhudiwa Lamu kimesababisha vidimbwi vya maji kukauka msituni, hali iliyowachochea wanyama pori kuvamia makazi ya binadamu wakitafuta maji. Shirika la wanyamapori limetakiwa kuwatengea maji msituni wanyama pori sawa na kuhakikisha kuwa waliojeruhiwa wanalipwa fidia.
Mtoto yangu jana naua nyati sehemu ya Lamu, napeleka gombe maji mahali ya Hindi, naua mahali ya barabarani, karibu ya barabarani na katika mahali ya siri yote. Mtoto yangu sahi hali yake ni mbaya, amegonga sana, iko hospitali ya Lamu, iko shida. Mtoto yangu amekatika mahali ya siri yote, naishtuka sana mahali anaua mtoto yangu. Alhamdulillah.
Kama tunaweza pata mpango mzuri unaoweza kutoka pengine kwa KWS ama kwa wafadhili, kwa watu wa nia njema, hawa nyati wapate kumilikiwa kwa misitu yao, kama kupewa maji na hali kadhalika. Maanake wananchi wameumia sana saa hii. Ukiangalia wananchi wana mashida tofauti tofauti. Saa hizi takriban watu zaidi ya 20 na wameumizwa na nyati, wengine wameuliwa na wengine wako katika hali ya kulemazwa na nyati.